Tunachokiangalia hapa ni huduma ya Petro. Huduma ya Petro, nini kinafanyika pale Lida pamoja na Yafa? Kimsingi unakutana na Petro ambaye anafanya kazi hii kwenye ile pwani ya Uyahudi, na kitu anachokifanya sasa, lengo lake hasa ikiwa ni kuhakikisha kwamba anapeleka maelekezo na mafundisho mbalimbali. Lakini katika kufanya hivyo anakutana na matukio kadhaa, anakutana na matendo kadhaa ambayo matendo haya kiukweli yanafanana kabisa na matendo ambayo Kristo aliyafanya. Akiwa katika ziara zake huko, Petro mara moja anakutana na mtu ambaye alikuwa amepooza, na huyu si mwingine ni Ainea. Ainea alikuwa amepooza, na kile ambacho Petro anakifanya, anafanya kumrejeshea afya yake ya kawaida. Hii inafanana kabisa na namna ambavyo Yesu alifanya kwa yule ambaye alikuwa amepooza akapitishwa juu ya paa. Kama utakumbuka vizuri, walipotoboa paa wakamshusha mbele ya Yesu Kristo na Kristo akamfanyia uponyaji bila kujali mazingira ya namna ambavyo Petro aliponya yule mwenye kupooza na huyu Yesu Kristo alichofanya, mambo yote yanafanana kwa namna kubwa. Kitanda ambacho walikuwa wamekaa kwamba hawawezi na walisaidiwa katika kufanya huduma zao, ndicho kinachotokea. Lakini kama haitoshi, utakumbuka vizuri Yesu Kristo anamfufua mfu katika mazingira gani? Yule binti wa Yairo, Yesu anaingia, anawaondoa watu wote pale ndani, halafu anafanya kumponya yule binti. Hiki ndicho ambacho Petro naye pia anakifanya kwa zamu yake kwa yule mama ajulikanaye kwa jina la Dorcas. Mtakumbuka kwamba anawaondoa watu wote mle ndani chumbani, Petro anapiga magoti, anaomba na anamfufua Dorcas. Naendelea kusisitiza kwamba matendo yote yanayofanyika, unaweza ukaona huduma hizi ambavyo namna Yesu alikuwa anazifanya zinafanana kabisa na Petro alichokuwa anakifanya. Kimsingi, achilia mbali yote yaliyotokea na matendo yaliyofanyika, lakini ukweli unabaki pale pale. Tunaangalia tokeo la mwisho lililofanyika ni nini? Uponyaji uliofanyika kwa watu hawa na uzima uliorejeshwa kwa watu hawa unafanana kwa kila kitu. Huduma hii inaanza kufanyika na Petro anaifanya katika na pwani hiyo ya Uyahudi. Na kumbuka sasa, jambo hili au matendo haya yote yanafanyika, lengo la mbingu ni kuwakumbusha watu wa maeneo hayo, naam, na sisi leo, kwamba Mungu kile alichokifanya katika zama zilizopita anaweza pia kukifanya leo katika makanisa yetu na katika makanisa mengine yoyote. Angalia namna ambavyo Mungu anashughulika na watu wake na kwamba hawezi kuwaacha wale ambao watakusudia kutembea pamoja na yeye na kufanya yaliyo mapenzi yake. Mungu atatembea pamoja nao na kile alichokifanya watakifanya pia, maana huo ndio mpango wa Mungu kuhakikisha kwamba nuru yake, neno lake linaendelea kusonga mbele na hatimaye kazi yake kufika mahali ambapo pamekusudiwa. Sana.
Nafikiri.
Wakati.